Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kullu sana wa antum tayyibin. Eidukum mubarak, eidukum said. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-amal. Ndugu watazamaji wa kanati ya Al Ameen TV, tunawatakia Idi njema, Eid Mubarak, Eid Said. Mwenyezi Mungu atupokelee maombi yetu, dua zetu tulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu sisi na wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Leo ni siku ya Eidul Fitri, leo ni siku ya Eidul Fitri al-Mubarak, ni siku ya sikukuu, ni siku ya furaha, siku ambayo Muislamu hutakiwi ndani ya siku hii kufunga, na ambaye atakayefunga ndani ya siku hii atakuwa amekwenda kinyume na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika masiku ambayo ni haramu kufunga ni siku kama ya leo, ni siku ya Eid. Siku ya Eid ni siku ya furaha, ni siku ya Muislamu kufurahia yale ambayo ile taufiki ya Mungu kukuwafikisha wewe kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani mpaka leo unaingia katika Eid al-Fitr al-Mubarak. Katika ile hadithi al-Qudsi ukikumbuka, anakuambia lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili. Furaha ya kwanza inda fitrihi, wakati wa kufungua kwake. Sasa waweza ukaiweka hii kufungua wakati ile inapoingia adhana ya maghrib, na unaweza ukaiweka kufungua, yani maana ya kumaliza hii mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini furaha nyingine ambayo ni kubwa kabisa, inda liqai rabbihi, wakati wa kukutana na Mola wake. Hii ni hadithi al-Qudsi. Studio leo tunaye mgeni wetu Ustadh Umar Abdul Fattah. Tutazungumza kwa uchache kaifa, vipi naktafilu al-Eid, vipi tunatakiwa tufurahike na tusherehekee hii siku ya Eid. Karibu studio na hongera wewe na watazamaji na wote kwa ujumla kwa kudiriki siku ya Eid.
Asante sana. Asante sana ustadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Watukufu wa Islam, kama ustadhi alivyoelezea, leo tupo katika siku tukufu, siku ya Eid, siku ambayo ni haramu kwa Muislamu kufunga. Kwa nini? Kwa sababu leo ni dhiyafatullah, ni siku ya ugeni wa Mwenyezi Mungu. Vipi unafanywa dhifa na Allah alafu wewe unakataa unafunga? Haitakiwi. Kwa hiyo sababu ya kuwa haramu ni kwa sababu ni dhiyafatu Allah. Kwa hiyo Waislamu, leo ni siku ya Eid. Siku hii kuna mambo ambayo yametakiwa sisi tuyafanye. Ni siku yaumul farah wasurur, ni siku ya furaha leo. Lakini hizi furaha zetu katika siku hii ya Eid, furaha katika nini? Mwezi uliopita tulikuwa katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumejiziwia nafsi zetu anil akli washurbi, mwanzo mpaka mwisho, hatukula hatukunywa. Tulikuwa tunakula masaa machache tu usiku, lakini mchana tulikuwa tunamwabudu Mola wetu kwa kufunga. Sasa mwezi huu tuliupokea kwa furaha. Sasa furaha ile iendelee katika siku hii ya Eid. Siku ile ya kwanza tumepokea mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa furaha, kwa maana tumefunga mpaka mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha. Sasa furaha ile iendelee vile vile, furaha ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo as-surur au al-farah, furaha iliyokusudiwa siku ya Eid ni kufanya at-takbir, at-tasbih wat-tahmid, na kupongezana, at-tahniya, kupongezana. Hani'an lilladhi qama fiha, hongera kwa mtu aliye Simama na kufanya ibada ndani ya siku zote za mwezi wa Ramadhani ni pongezi, tunapeana pongezi, ni hongera sana. Pongezi kwa mtu aliyefikishwa kudiriki Lailatul Qadri, na nina imani Waislamu wote insha Allah Mungu ametuwafikisha, hata kama hatukujua kama tumeipata Lailatul Qadri, lakini kwa imani naamini kwamba Waislamu wote tumeipata Lailatul Qadri. Kwa hiyo tukufu Waislamu, furaha ambayo inakusudiwa ni kumhimidi Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu alivyosema, walitukabiru ala ma hadakum. Mwenyezi Mungu atakuwa tumshukuru kwa sababu ya vile alivyotuongoa. Mwenyezi Mungu ametuongoza, Mwenyezi Mungu ametuafikisha ibada ya funga, ametuafikisha. Wangapi wameishia kati? Wangapi walitamani mwishoni kabisa wa mwezi wa Shaabani wameishia, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametuafikisha mpaka mwisho wa ibada. Mwenyezi Mungu tumshukuru, na kumshukuru kwake ni kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusameheana makosa. Kama wamekosana watu basi wasameheane, watu waoneane huruma, watu wapongezane, watu waendeleze kutoa sadaka na waoneane huruma na mambo mengine mazuri mazuri.
Taban.
Naam.
Ndani ya siku ya Idi kama ya leo ni mambo gani ambayo pengine mtu anatakiwa ayafanye?
Naam.
Ala sabili lmithali, leo siku ya Idi ni nzuri. Mwenyezi Mungu kama amekuwafikisha, amekupa uwezo, watoto wako umewanunulia nguo za sikukuu, wavae vizuri, wavalishe vizuri, chakula kizuri ndani ya majumba, kipiko chakula kizuri, watu wale wanywe vile vinywaji vya halali hapa katika kunywa Sheikh, wanywe vinywaji vya halali watu wapongezane kama ustadhi alivyosema, watu wapongezane zile tahnia, watu wapongezane, watu watembeleane, watu watembeleane.
Naam. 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 Naam.
Ibada ya kutembeleana siku hizi imeondoka hii, imeondoka.
Kweli.
Watu ndugu kwa ndugu hawaonani mpaka katika misiba na katika vitu ambavyo tutakuja kuvizungumza katika darsa zetu zinazokuja.
Kweli. Misiba
Leo katika misiba kuna kuwaga na fujo ya mazungumzo sana, kwa sababu watu wanakuwa hawakutani mara kwa mara, watu wanakuwa hawatembeleani.
ni kweli. Naam. Naam.
Sasa ikitokea mtu amefiwa, wakawa wamekusanyika watu kuanzia 30 kwenda mbele, Sheikh, watu wanaanza kuulizana habari za siku nyingi, habari za nini.
Kweli.
Siku ya Idi ndiyo fursa ya wewe kutoka kwenda kumtembelea ndugu yako. Haya vijana siku na yao wao ya kufuraha, furahini vijana, lakini wafurahi katika njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhana ametuelekeza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza.
Naam. Naam.
Ebu hadithi ya Mtume sallam au kama qala alayhi salam, man asa
Naam.
Allah fi yawmil eid fakaannama asahu Allahu fi yawmil eid.
Naam. Yaum al-Eid. Naam. Sallallahu. Naam fi wa. Naam.
Yani maana yake ni nini? Mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu siku ya Idi, sawa sawa mtu huyo amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ya mahshar, siku ya hisab, siku ya alfaslu, siku ya kupambana Mwenyezi Mungu wabaya na wazuri. Yani siku ile wewe ndio unamwasi Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa nini kijana wewe upange mipango ya kwenda kumuasi Mungu? Umchukue mtoto wa watu uende naye sehemu, mtoke nyinyi mwende mkanywe vinywaji vya haramu, mkanywe mapombe. Watu mlikuwa mnafunga mwezi wa Ramadhan, kwa nini mfanye hivyo? Siku ya Idi ni siku ya furaha, lakini furaha isivuke ile mipaka ya sheria za dini. Maana yake kwamba sherehekea, furahia, lakini kwa kuchunga na kulinda mipaka ya dini yako ya Uislamu. Wewe Muislamu, wewe kijana, wewe ni symbol, yani ni alama, ni ishara, watu wanakuangalia. Yule kijana alikuwa anafunga, Yule kijana ni Muislamu, yule kijana anatoka katika migongo ya Waislamu. Ukija ukifanya maasi, maana yake kwamba unajitia doa wewe na haipendezi. Kwa hiyo siku ya Idi ni siku ya furaha, mtu sio ya kukaa kaa kinyonge nyonge. Furahi, furahia zile neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ya afya, neema ya uzima, neema ya kudiriki Ramadhani, ukafunga Ramadhani, ukamaliza Ramadhani. Furahi Muislamu, lakini chunga mipaka ya ile furaha yako, ili usiwe katika kundi la wale ambao wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika man asa Allah fi yawmi al-Eid fakaannama asahu Allah fi yawmi al-wa'id.
Fi yaumil waid. Naam.
Sisitizo tu pengine kutembeleana ni muhimu, kupeana zawadi ni muhimu, ni katika mambo ambayo Mtume ametuhimiza, tahadu tahabu, yani mkipeana zawadi ndio mnatengeneza ile nini upendo, mnakuwa mnapendana.
Naam. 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 Upendo. Naam.
Peaneni zawadi, na tuombeane sana dua. Kuna ile usemi ambao tumerithi, mtu anakwambia ile ya kupongezana, Idi Mubaraka minal aidina minal faizina. Kuna ile, kuna hii sahihi, kuna ile nyingine Idi, mkono wa Idi,
Mkono wa Idi sina, mkono wa Idi, mkono wa Idi sina, mkono wa Idi.
wana ile mkono Idi Mubaraka, mkono wa Idi Mubaraka minal aidina minal faizina.
Ukiona kimya sina.
Ukiniona kimya ujue sina.
Sina.
Hapana, tusiane unyonge. Eid Mubarak min al-aidin min al-faizin taqabbal Allahu minna wa minkum.
Min alfaizin. Naam.
Yani ombeaneni dua Eid Mubarak, pongezaneni, Mwenyezi Mungu atujalie tukupate Idi hii na Idi nyingine.
Naam.
Maneno matamu matamu mazuri mazuri, sio tena mtu akikwambia Idi Mubaraka unamwambia sio Idi Mubaraka, sio Idi Mubaraka mkono nini,
Ukiona kimya sina.
ukiniona kimya ujue sina. Shekhe, ukiniona kimya sijui sina nini shekhe. Maneno, tutafute maneno mazuri ya kupongezana, maneno mazuri ya kuambizana.
Naam. Naam.
Yani yote kwa yote tutiane surur, tutiane furaha, sisi kwa sisi. Na hii ni katika sadaka. Angalia Uislamu ulivyo. Tunasema atabassumuka fi wajhi akhika sadaqa.
Naam. Sadaqa. Naam.
Yani wewe leo ukimfanya mtu akatabasamu akafurahi, umetoa sadaka.
Sadaqa. Naam.
Lakini la mwisho kabisa tufunge, lakini nitamani tuzungumze mengi katika hili swala la Eid. Tusiwasahau watoto yatima, tusiwasahau watoto yatima, na wao tuwafurahishe, tuwashike vichwa wafurahi.
Yatima.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana wakafilul yatim kahataini fil janna,
Naam.
kwamba yule mwenye kumfurahisha yatima, mwenye kumlea yatima, mwenye kumfanya yatima akaondokwa na ule yatima, atakuwa na Mtume kahataini fil janna.
Kahatain. Naam.
Na Mtume aliashiria kwa vidole vyake viwili hivi,
Naam. Kwa bega kwa bega.
bega kwa bega na Mtume siku ya nini, supeponi huko. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwao.
Amin.
Sasa uzinduzi tu kwa vijana. Vijana na imani kwamba ndio style ya ujana, ya kufurahikia katika njia za ujana, lakini epukeni kumaasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi. Angalieni sehemu mnazokwenda, msiende kwenye mambo yaliokuwa ya ovyo, kwenye madisko, kwenye mataarabu hayo, kwenye manini. Nendeni katika mikusanyiko ya kheri, ili mpate ile kumsindikiza mwezi wa Ramadhani. Na mwisho napenda ustadhi tuwasomee watazamaji ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio tufungie kipindi chetu hiki. Man sama Ramadhanan thumma atba'ahu sittin min Shawwalin fakaannama sama dahr.
Sita min Shawwal. Fakaannama Swama dahr. Naam.
Waeleze watazamaji.
Naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza kwamba mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan kisha akafuatiliza kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal, mtu huyo ni sawa amefunga ad-dahr, mwaka mzima. Yani maana yake, mafuhumu ya hadithi hii ni kwamba utakapofunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal, ima 6 za kwanza au kati au mwishoni, almuhimu 6 min Shawwal, basi sawasawa mtu huyo amefunga mwaka mzima, yani thawabu zako sawasawa na umefunga mwaka mzima miezi 12.
Tunawashukuru watazamaji. Mimi na Ustadh Umar Abdul Fattah tunawatakia Eid Mubarak, Eid Said.
Eid Mubarak. Naam.
Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal.
Allahu minna wa minkum mithal a'mal.
Idi iwe njema kwenu, iwe ya furaha, iwe idi nyepesi nzuri ya furaha ambayo itaendelea mpaka siku ya Kiyama, watu mwingie peponi, tuingie peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, inshallah. Naam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tusinyimane pilau, tusinyimane pilau, biriani.
Pilau, naam. Biriani
Mkileta katika studio zetu za Al Ameen TV tutapokea, tutapokea.
TV na tutapokea. Naam.
Mkileta pilau tutapokea.
Msione maustadhi mwa makanzu, pesa zipo, hapana.
Ukasema ustadhi hapana. Na maustadhi wanatakiwa tufurahishwe, mwafurahishe maustadhi wenu.
Naam. Mafurahisho maustadhi, naam.
Kwa hiyo pilau likija tutapokea, lakini mkiona pilau kwa maustadhi litakuwa lingi,
Pokea. Maustadhi litachafua nguo.
siku hizi kuna Tigo Pesa.
Siko pesa, M-Pesa.
Yaani yote kwa yote tufurahishane, msijifurahishe nyie tu.
Naam.
Mmepata njia za kufurahishana mkajifurahisha nyie, hapana.
Naam.
Na maustadhi wenu mwakumbuke.
Naam. Maustadhi pia.
Sasa wewe unaweza ukaleta pilau wewe, mwingine akaleta pilau, mwingine akaleta pilau, hiyo pilau likajaa studio nzima, tukashindwa.
Pilau. Kashindwa. Na siku ya Idi alhamdulillah kila mtu ana chakula. Tutakipeleka wapi chakula hicho sisi?
Lakini sasa mkileta pilau kupitia Tigo Pesa, mashallah, tutajua tunalifanyaje lile pilau.
Tigo Pesa itakuwa aula. Naam, pilau.
Sasa tunawapigia picha wetu, tuna wasimamizi wetu wa vipindi, tuna maedita wetu, tuna madereva, wote na wao wanataka sikukuu.
Naam. Wasimamizi, naam, maeditor hao. Naam. Naam, madereva. Naam.
Sasa sikukuu mkituletea pilau tu itakuwa itapendeza, lakini mkifanya na mpango mwingine utapendeza zaidi.
Ita zaidi. Naam, na vipindi vitaboreka zaidi.
Vipindi viboreke. Leo tunataka Mwenyezi Mungu ajalie tupate kamera nzuri, kamera kubwa.
Naam.
Ikiwezekana kipindi kama hiki kisiwe recording, kiwe live, kiwe kinakwenda live.
Naam.
Na ikiwezekana watu wawe wanapiga hata simu kuuliza mubashara duniani, maanake wapige waliokuwa Tanzania, waliokuwa nje ya Tanzania.
Naam, sahihi. Nje ya Tanzania.
Haya yote nyinyi ndio ambao mnaweza mkayafanya na yakafanyika. Kwa hiyo leo tumeyasema tu katika furaha ya Idi.
Furaha zetu, furaha imezidia.
Lakini sasa haya yawe katika mipango yenu watazamaji, yawe katika mipango yenu.
Naam, naam.
Sisi tutakuwa tunatoa kile ambacho Mungu ametujalia kukifahamu katika dini kuwaletea nyinyi, lakini nyinyi tuungeni mkono katika kuhakikisha kwamba mambo ya vyombo haya na mambo ya kuwezesha vipindi hivi kurekodiwa, basi hili litakuwa ni jukumu lenu, mkitusaidia na Mwenyezi Mungu nanyi atawasaidia katika majambo yenu.
Atawafikisha.
Wallahi tunashukuru sana na tumefurahi sana, tumeifurahikia siku ya Idi. Basi siku ya leo kama tulivyosema, ifanyeni kuwa ni siku ya furaha. Wakumbukeni wazazi waliotangulia mbele ya haki, dua. Watu wafanye sana dua kuwaombea wazee.
Ndio.
Thamani ya mtoto kwa mzazi inaonekana baada ya kufa kwake.
Hivi wewe mtoto leo huko unajirusha, umkumbuki hata babako. Tunawatakia Idi njema, tunawatakia furaha njema ya sikukuu. Mwenyezi Mungu airejeshe tena furaha hii tena na tena kwetu. Basi endelea kuangalia vipindi tofauti katika station yako ya Al Ameen TV. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.